Huu mkeka wetu kule kulia mwisho kabisa tumeonyesha asilimia tulizokusanya kwa mwaka kwa kila chanzo na kwa kila mwaka. Kwa hiyo pia inatusaidia sisi kujitathmini kwa kila mwaka kwamba chanzo gani ambacho hakifanyi vizuri na kujua ni kwa nini hakijafanya vizuri na kuweka mikakati ya jinsi gani tunaweza tukafikia kwenye asilimia hiyo. Lakini tukaona kuliko hii tumewapitisha kwa yote miaka yote, lakini tukaandaa hili jedwali dogo ambalo linaonyesha vyanzo ambavyo vinafanya vizuri zaidi na ambavyo tumeendelea kuongeza mwaka hadi mwaka, na wataalamu wako hapa wataeleza, lakini na mimi nitaeleza kwa ufupi na wenyewe watajazia. Tumeainisha vyanzo vitano kutoka kwenye hii kabrasha kubwa ambalo vimeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Ukiangalia hapo namba 1 tuna kodi ya pango. Sisi kama halmashauri tuna vile vibanda vya biashara ambavyo viko Tengeru, lakini vingine viko Usa River na hapo Mji Mwema. Kama mnavyoona 2019 2020, ule mwaka ambao tulikuwa na asilimia 86, tulikusanya kiasi cha shilingi milioni 4,775,000. Tukaendelea kujifanyia tathmini na mmeona kwamba kwa kila mwaka tumeendelea kuongeza. Kwa hiyo ndani ya miaka 5 tumetoka kwenye milioni 4 kwenye chanzo hicho hicho, lakini tumefika kwenye shilingi milioni 106 ambayo tumekusanya mwaka wa fedha uliopita. Hayo ni mapinduzi makubwa sana kwetu na hakuna kibanda kipya kilichojengwa, isipokuwa tulichofanya ni kuvifanyia tathmini vibanda vyote. Tulipita kibanda kimoja baada ya kingine na tukaandaa valuation report kwa kutumia watu wa idara ya kilimo na idara ya fedha pamoja na watu wa biashara, na tukajitathmini kwamba je, soko sasa hivi likoje? Hivi hapa Usa River tuendelee kubakia na bei ile ile ya miaka 5 au tuibadilishe? Kwa hiyo kuanzia mwaka 2021 22 tuliongeza kodi kidogo pale ya pango, ambapo mwanzo walikuwa wanalipa 20,000 lakini tukaongeza mpaka shilingi 60,000, lakini vibanda vingine ni 40,000. Lakini bado tukawa tuna mkwamo. Tumeona kama hapa 2020 pamoja na kwamba tulirekebisha bei hatukuweza kukusanya zaidi. Kwa hiyo tukaweka mkakati wa kumbana mmoja baada ya mwingine. Na mkakati namba 1 ilikuwa ni kwamba kuboresha mikataba ya upangaji kwenye vile vibanda.